Usiyemtegemea anaweza kukupa msaada.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kuwa funguo ya majibu yako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kuwa mlango wa kukufungukia namna hii na ukapata kupenya kiurahisi.
Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Usiyemtegemea anaweza kaleta matumaini ndani ya maisha yako tena.
Yes.
Amina.
Yule ambaye unamuona takataka, kumbuka siri ya maisha anaijua Mungu mwenyewe.
Ndiyo. Kabisa.
Usimdharau mtu unayemuona kwa macho hivi.
Ndiyo.
Kesho yake ni fumbo huijui.
Kabisa.
Kesho yake ni fumbo huijui.
Kabisa.
Anayejua kesho ni Mungu mwenyewe.
Peke yake.
Usiadaike na leo.
Ndiyo.
Usihubiriwe na leo.
Ndiyo.
Iangalie kesho yako ikoje.
Iangalie kesho yako ikoje. Yes.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukanidharau mimi, alafu kesho mimi ndo nikawa msaada kwako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mimi naweza nikakudharau wewe, kumbe kesho wewe ndo ukafundisha watoto wangu.
Hey. Ndiyo kabisa kabisa.
Usimdharau mtu usiyemjua, na usimkatie tamaa mtu anayemuomba Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Siku Mungu akiyasikia maombi yake, anabadilisha story ya maisha yake pale pale.
Ndiyo. Pale pale. Yes.
Sema amina.
Amina.
Usimkatie tamaa yule mtu anayemwomba Mungu.
Kabisa.
Siku Mungu akimkumbuka, akasikia maombi yake, historia yake inabadilika pale pale.
Hey. Ndiyo. Pale pale.
Siku moja kuna watu walikuwa wanamuona jamaa mmoja anaitwa Bartimayo kipofu.
Yes.
Ameketi kando ya njia, ni kipofu.
Amina.
Hana msaada.
Yes.
Inaeleweka?
Amen.
Hana msaada Bartimayo kipofu.
Amina.
Ameketi kando ya njia.
Yes.
Watu wanampita.
Hey.
Hata Yesu na yeye alimpita.
Ndiyo.
Yesu na yeye alimpita Bartimayo pa pa. Jamaa akauliza kuna nini hapa? Kuna nini?
Kuna nini?
Akasema Yesu wa Nazareti anapita hapa.
Yes.
Jamaa kunyamaza kimya, alianza kupiga makelele.
Ndiyo.
Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Hey.
Yesu alipogeuka alimwangalia.
Ndiyo.
Alimwambia unataka nini?
Unataka nini?
Akasema nataka kuwa mzima nipate kuona tena.
Yes.
Nipate kuona tena.
Amina.
Yesu alimfungua macho pale pale.
Pale pale.
Historia ya Bartimayo kukaa njiani kuomba, historia ya kuombaomba ikaishia pale.
Hey! Ikaishia pale.
Akapewa macho naye akaanza kujitafutia vya kwake.
Makofi makubwa yako wapi kabisa wapendwa?
Amina.
Yes.
Sieleweka mali.
Amen.
Unaweza ukamwona ni mtu hana kazi, anavaa ndala.
Ndiyo. Yes.
Anavaa ndala.
Amina.
Anavaa nini?
Ndala.
Kumbuka, watu ambao Mungu anawainua huwa anawatoaga chini sana.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Unaweza ukamwona mtu mpaka analala njaa na chakula, ukaanza na kumdharau, ah, huyu naye si kitu.
Yes. Oh my God.
Si kitu.
Yes.
Wewe ndio una kitu.
Oh my God.
Sema amina.
Amen.
Kesho ya mtu ni fumbo ya Mungu.
Ni fumbo.
Kesho ya mtu ni fumbo ya Mungu.
Ni fumbo.
Aijuaye kesho ni Mungu mwenyewe.
Peke yake.
Yaweza kuwa leo unamuona si kitu hapa, lakini kesho yake ni ya baraka sana.
Hey. Kabisa kabisa. Yes.
Naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amina.
Endelea kudharau watu hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 1, kuna bwana mmoja anaitwa Eli.
Amen. Yes.
Alikuwa na wake wawili.
Amen.
Mke wa kwanza anaitwa Ana, wa pili anaitwa Penina.
Amen. Amen.
Mke mdogo Penina alizaa, mke mkubwa hakuzaa.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Jamii nzima ikamdharau Ana kwamba hana kitu, kwamba Ana ni tasa hazai, Ana hawezi kubeba mimba, wakamdharau.
Yes. Yes. Amina. Ana. Oh my God.
Lakini siku ilipotimia ambayo Mungu amemwandalia, siku isiyo na jina wala saa, siku ambaye hakuna aijuae, Mungu alienda kumtembelea Ana akamkumbuka, akampa mtoto anaitwa Samueli, na yule alikuja akawa nabii mkubwa, akatawaza wafalme.
Ndiyo. Hey. Yes. Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Yeye alisimika wafalme pale, nabii Samueli.
Kabisa. Yes.
Lakini nani anawafahamu watoto wa Penina walikuwa na cheo gani?
Nani hapo sasa? Yes.
Lakini yule aliyeitwa tasa alikuja kuzaa kitu kikubwa sana.
Yes. Kabisa.
Nisikilize, unaweza kawa ni mama una biashara ndogo sana, unaweza kawa ni binti, jamii nzima imekutenga.
Amen. Yes. Ndiyo. Amina.
Unaweza kawa ni mama, hata hela ya kula watoto imefungwa, hela ya kusomesha watoto imefungwa.
Yes. Kabisa kabisa. Imefungwa.
Unaanza kulalamika, mimi nafanyaje?
Oh my Lord.
Mimi nafanyaje?
Nafanyaje?
Usiende kuambia wanadamu, usiwafuate wanadamu kuwalilia, wa kumweleza ni Mungu pekee.
Oh yes. Hapana. Ni Mungu peke yake.
Maandiko yanasema nikumbushe tena tuhojiane, nikumbushe, nikumbushe.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kitu ambacho kinakumbushwa ni kitu ambacho kilikuwepo alafu kikasahaulika, ndio unaanza kumkumbusha.
Hey! Kilikuwepo. Yes.
Mungu anaposema nikumbushe, mkumbushe Mungu, umesema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa.
Ndio. Hey! Kabisa kabisa.
Mbona leo mimi ni mkia? Mungu kumbuka leo pako nifanye kwa kichwa.
Yes.
Nikumbushe.
Yeah.
Mwambie Mungu umesema sitakopa, nitakopesha.
Ndio. Ndio.
Mbona leo nina madeni?
Mbona nikumbuke.
Nikumbuke Mungu.
Yes. Oh, nikumbuke.
Nikumbuke. Na Mungu anakukumbuka, anaubariki mwisho wako.
Yes. Kabisa kabisa.
Mungu asipojenga baraka zako, anayejenga anafanya kazi bure.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mungu asipokuinua, anayekuinua anafanya bure.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mwanadamu akikuinua, tegemea atakufikisha juu, atakuachia, atakubwaga uanguke vibaya.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Mwanadamu akikuinua, ataanza kukusema bila mimi asingefika pale.
Ndio. Hey! Asingefika hapo.
Mwanadamu akikuinua, ataanza maneno, unaona lile wigi ni mimi nimelinunua.
Ndio. Hey! Ndio. Mimi hapa.
Mwanadamu akikuinua, ataanza kukusengenya, unaona ile gauni alikuwa hana hela, mimi ndo nimemshonea.
Hey! Ndio. Hey, hey. Mimi hapa.
Lakini Mungu akikuinua, hana mtu wa kwenda kukaa naye vikao, hana mtu wa kukaa naye vikao, hana mtu wa kuongea naye,
Kabisa kabisa. Hana.
Ndio.
hana mtu wa kumsimulia, hana mtu wa kutoa siri zako.
Hey.
Yes.
Maandiko anasema nyie msalipo ingieni kwenye chumba cha ndani, fungeni milango, na Baba yenu aonaye sirini atawajaza.
Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Nami naomba Mungu akujaze baraka kwa jina la
Amina.
Ay, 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 ay.
Yesu. Ile mioyo ya watu iliyovunjika kwa uchumi kutikisika, leo Mungu akujaze uchumi mzuri.
Yote. Hey. Chapa, chapa, chapa.
Na Mungu akikupa hakuna kukunyang'anya.
Amina.
Lakini mwanadamu akikupa simu, unaweza kugombana naye kesho akakwambia nipe simu yangu, na akakunyang'anya kweli.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakupa nyumba, kesho mkigombana ataichukua tena.
Hey. Kabisa.
Lakini Mungu akikupa, amekupa ni vya kwako.
Hey. Amekupa ni vya kwangu.
Sema tena amina.
Amina.
Ninaongea na mama mmoja ambaye ameona maisha yake yamekuwa ni magumu.
Yes.
Nakwambia bado yapo matumaini.
Yapo.
Ijapokuwa unaona maisha yamekauka, lakini Mungu anaenda kufanya jambo.
Ndio.
Na ile jambo halitakushangaza wewe peke yako, likashangaza na mtaa mzima kwa jina la
Yes. Ndio. Amina.
Ay, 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 ay.
Yesu.
Yes.
Mtaa mzima ataanza kuulizana, imekuwaje huyu ameinuka?
Ndio. Imekuwaje?
Imekuwaje huyu amebarikiwa?
Imekuwaje?
Imekuwaje huyu yuko juu?
Ay, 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 ay.
Imekuwaje huyu ana hela?
Ndio.
Imekuwaje huyu ana kazi?
Imekuwaje?
Imekuwaje huyu ana biashara nzuri?
Hey.
Sema amina.
Amen.
Wanapokukatia tamaa, Mungu anaenda kukuinua. Inuka mahali ulipo.
Amen.